Mimi, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga NYWELESOS, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo maneno yenye nitasema hapa, hiyo ndio ya ukweli. Ya mtu mwingine ni TikTok, yangu ndio ya ukweli, kwa sababu mimi nasemanga maneno yenye nimetumwa na Raila niseme. Hawa wanatafuta gazeti yao ya Taifa Leo hapa, wanasoma, wanakuja kuongea hapa. Mtu mwerevu anasoma The Star. One. Ati polisi mwingine, traffic police alipigwa na raia. Wabunge wetu wa Kenya sijui wanafanya nini. Tumedhulumiwa. Watu wanafaa kuandikwa mapolisi, wako hapa Jacaranda, hawana kazi. Watoto wenye wamelelewa na Cerelac ndio wanafanya kazi ya polisi. Wabunge, mpitishe hii sheria kwa bunge, ikuwe sheria. Polisi mwenye amepigwa na raia anafukuzwa kazi. Muone within one month polisi wote tumefukuza kazi. Nikikutana watano napiga naandikwa polisi. Wabunge ndio wanatuangusha. Inafaa ipitishwe kwa bunge. Raia akipiga polisi, polisi anachujwa, huyo raia anakuwa polisi. Na mtupe mwezi ngapi? Mwezi moja. Kwanza mimi sitaki Kenya police, nataka army. Mnasema tu ukipiga polisi umnyang'anye bunduki, uende naye police station, wewe ni polisi. Mimi nakuwa Kenya Army. Hao watu hawajui vita. Umejua kitambo? Kitambo ndio wanajeshi walikuwa wanajua vita. Kwa sababu kitambo recruitment ilikuwa inafanywa kwa kijiji. Mapolisi walikuwa wanakuja kwa kijiji, wanauliza ni kijana mgani tabia mbaya yake ni mbaya hapa kwa kijiji. Wanasema ni kijana nani? Anachukuliwa anapelekwa KDF, anaenda kupigana na Al-Shabaab. Wa siku hizi mtoto mwenye hata hajawahi shika jembe na mkono amepelekwa ati ni KDF. My friend, watu wa kuwa KDF ni watu kama sisi wenye tumepalilia nyumbani na mkono. Mimi nikikuwekelea slap, unafikiri nimekupiga na kijiko?
Pao, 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 pao.
Nikikupiga slap moja, hiyo ni upao yenye weko kwa baridi.
Pao!
Alafu polisi mwingine bado anataka kuniangalia na macho yake hapa, goggles ziko hapa chini, ati mimi ni polisi, ati kaa chini, ati unaitwa nani? Sema jina yako in capital letters. My friend, wabunge pitisheni hii kitu kwa sheria. Ukipiga polisi unachukua nafasi yake. Mimi napiga KDF na kuwa KDF. Kesho napiga AP na kuwa AP. Siku ingine napiga Red Beret na kuwa hapo. Hawa watu wajui vita hawa. Point number 2. Point number 2. Mr. William Samoei Ruto alienda akabomoa bar yenye ilikuwa State House. Akajenga kanisa. Msuma ya red yote ndio inawaka huko. Yesu Kristo mwenyewe ndio tulichagua. Alafu akachukua Gachagua. Huyo ni pasta mkubwa. Pasta mkubwa sana. Huyo sasa ni John the Baptist. Alafu akaenda akachukua nani? Wetangula, Yesu wa Tongaren. Ako State House. Alafu mtu hapa amekaa hapa ati anaongojea kazi. Kitu tu imenishinda na William Samoei Ruto ni moja. Ruto ndio pasta mwenye afungi. Ati akose kula. Ruto ni pasta lakini azidi kunona. Mimi najua mapasta wote wamekonda kama Ezekiel. Juu anafunga kila time ndiye aongee na Mungu direct. Lakini Pastor William Samoei Ruto yeye ananona kila siku. Kwa hivyo tumesema wa Kenya hatutaki. Ukitaka kujua Pastor William Samoei Ruto ndio pastor ukweli. Wakati ule pastor mzungu alikuja hapa Kenya anaitwa nani? Benny Hinn. Aliangusha mapasta wote. Ezekiel alimwangusha kilazima. Pastor mwenye alikuwa amebaki ni William Samoei Ruto peke yake. Huyu angejaribu tu kusukuma hivi, angepigwa risasi, angebaki kama kichungi. Huyo pasta ni mkora kabisa.
Ameangusha mapasta wote, akaangalia tu Pastor Ruto hivi, akasema huu ni kisukuma, risasi kwa kichwa, ujinga imwagike na nyuma. Kwa hivyo sisi tumesema hatutaki uongozi ya Yesu, tunataka ya shetani, kwa sababu wao mayesu wao pia wamekataa kutupeleka mbinguni. Kama Ruto ni Yesu, mbona asipeleke watu wa Shakahola mbinguni? Na kama Wetangula ni Yesu wa Tongaren, Waluya ati wanaenda wanasulubisha Yesu wetu kwa msalaba, alafu wanatuletea Yesu fake, ati Yesu wa Tongaren. Tunataka Yesu wetu. Point number 3. My friend Raila Amolo Odinga, round hii 2027 hatutaki watu wa TikTok. Hii mambo ya Lang'ata. Lang'ata ni constituency kubwa kwa sababu hapo nimetoa Raila Amolo Odinga. Hatutaki, na hapo nimebeba wadosi. William Samoei Ruto Yesu wetu ako hapo. Gachagua ako hapo. Shida tu ni moja. Kama kuna wenye wanaishi huko kwa wadosi huko Karen, mtu mmoja tu ndiye angehama, Gachagua. Koti zako hazikuruhusu kukaa Karen.
Haya.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Lang'ata ni mahali imetoa Raila Amolo Odinga. Hatutaki nayo mchezo. Hatutaki mtu wa TikTok aende asimame huko. Ati Eric Omondi, ati Jalango. My friend, Eric Omondi ati leo ameenda maandamano. William Samoei Ruto hujui kudili na watu wa maandamano. Kuja hapa, sisi hatuna kazi, tunashinda hapa the whole day. Tuambie tuende deal na Eric Omondi. Ile msitu yenye mtaona moto imewaka, hapo ndio tutakuwa tumemtupa. Hii Kenya tumepita mahali pa kucheza na watu wa TikTok. Watu wa TikTok hakuna kitu wanaweza fanya, si watu wa kazi. Angalia mwingine Peter Salasya, ule mwingine wa TikTok. Angalia nani? Angalia huyu mwenye anajiita Jalango, mtu wa TikTok. Ona huyu mwingine anaitwa Eric Omondi, ati anaenda kuleta boat Kisumu, analeta Nairobi town.
Shetani hiyo.
Aya, tena mtu wa TikTok mwingine Gaucho
Gaucho sasa ni fala fala
anapewa ticket ya ODM. Huyo ndio mtu wa kwanza kuangusha party ya ODM.
fala mkubwa.
Amepewa tiketi ya ODM, akaambiwa hii ni free ticket, hii ni ya kupita. Gaucho mwenyewe MCA, sasa naona anahojiwa anasema anataka kuwa mbunge.
Unaenda
Gaucho mwenyewe anaenda kwa ballot box kupiga kura. Anapiga yake tick, ya Raila Amolo Odinga anapiga tick, alafu ya Ruto anapiga X na anatoboa macho ya Ruto. Na yeye pia amesimama anataka apigiwe kura. My friend, hii Kenya hatutaki watu wa TikTok. Pea watu wenye wako serious. Pea hata ule Chirchir wa Lang'ata akuwe mbunge kama hakuna mtu anaweza kuwa, kwa sababu hata mwenye ako sahihi pia ni Mkalenjin. Eric Jalango ni kabila gani? Sisi kwa Wajaluo Mkalenjin tunaitanga Jalango. Kwa hivyo Jalango ni Mkalenjin.
arudi kwao.
Kwa hivyo hata Jalango sahihi tukimtoa tuweke Chirchir ni the same. Jalango ni Mkalenjin. Sahi mwenye yuko sahi ni Jalango. Kwa hivyo Jalango na Mkalenjin na Chirchir hakuna utofauti. Nikimalizia, siasa yenye imebaki sahi Kenya
Ni digital.
ni siasa moja. Na hii siasa moja kama huwezi zoea ama Kenya, kama we ni Kikuyu rudi Tanzania ukuwe Mchaga. Kama we ni Jaluo rudi South Sudan ukuwe Msudanese. Shida ni moja. Mjaluo sahi akirudi Sudanese ni kama Pygmies. Wajaluo wenye wako huko my friend, akikaa hivi unapita chini yake hata hujui kama umepita chini ya binadamu. Kiatu anavaa size 52. My friend, ukiwa umetoka job na upate kiatu ya msudi kwa mlango yako, kimbia usimame kwa chief. Maisha yako iko hali ya hatari. Alafu kitu ya mwisho, hapa Kenya tunabebwa uvala. Ati mtu amekaa hapa anapiga mahesabu ya kutajirika. Mtu wako hapa Jacaranda anasema ati hii mwaka lazima ninunue TX, lazima ninunue V8. Unanunua V8 Na bibi mweza kwa nyumba anabeta theater. Bibi we umeenda job, umeenda mjengo, bibi naye anabeta theater. Alafu unasema hii mwaka lazima nitajirike. Bibi yako anasuka nywele 5,000. Inamaliza mtu wa mkono anaenda kazi wiki 2 akitafuta tu bibi pesa ya kushuka nywele. Na bibi ya William Samoei Ruto ananyoa. Bibi ya nani Uhuru Kenyatta ananyoa na 50 bob. Alafu bibi ya mtu wa mjengo anataka kushuka nywele na 3000. My friend, shida ni moja. Shida ni moja. Wewe umeenda job, umeoa bibi mwenye anakunywa tot Gilbey's. Umeoa bibi mwenye anacheza theater. Bibi mwenye anadance kwa TikTok. My friend, hauna bibi, kimbia usimame karibu na chief. Asanteni.